Uchaguzi huu umeendeshwa kwa lengo la kutafuta wajumbe wa kamati tendaji ya TEREFA kwa ngazi ya mkoa wa Tabora. Zoezi ambalo lilianza mchakato wake kwa kuleta wagombea fomu, na baada ya fomu ulipita usaili wa awali, na baada ya awali ulikuja usaili wa kuwahoji wagombea, na hatimaye baadhi ya majina yakawa yamepita kwa maana ya kupigiwa kura katika uchaguzi. Lakini kabla ya hilo tulitoa nafasi, fursa, sisi ni binadamu kama kamati, kwamba kwa yoyote yule ambaye anahisi kuna pingamizi dhidi ya mgombea basi ana haki ya kuweka objection ili sasa hatua zingine zifuate. Hilo lilienda sambamba pia na kuweka haki ya kukata rufaa kwa mgombea yoyote ambaye hakuridhika katika mchakato huo. Kamati ya uchaguzi inaongozwa na mimi wakili msomi Kilingo Hassani, nikiwa na Bwana John Kibisi makamu mwenyekiti, katibu Agnes Andrea Simba, Mzee Saulo. Ni tunaunda jumla ya kamati hiyo kwa ujumla wetu watu wa tano tupo, mmoja wetu ana dharura. Tunatengeneza kamati ya uchaguzi ya mkoa wa TEREFA. Kamati hii pamoja na mambo mengine ni kamati huru. Ni kamati ambayo inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, taratibu pamoja na miongozo mbalimbali. Mchakato huo tuliuendesha pasi na kuwa na chuki wala kuwa na grudges zozote dhidi ya wagombea. Na baada ya hapo tulifanikiwa kupata majina ambayo kimsingi leo sasa ndio yamekwenda kupigiwa kura katika nafasi mbalimbali. Kura ama wajumbe ambao tulikuwa wanatengeneza mkutano mkuu kwa maana ya kupiga kura leo walipaswa kuwa wajumbe 26. Lakini kwa sababu ambazo ziko nje tumepata wajumbe 25. Wajumbe hao 25 wanatoka katika wilaya mbalimbali isipokuwa wilaya mbili ya Sikonge pamoja na Igunga. Wajumbe hao ni mwenyekiti, katibu, mjumbe mwakilishi wa vilabu pamoja na mjumbe wa mkutano mkuu ambao huu leo umeketi. Jumla ni wapiga kura 25. Na kabla ya zoezi letu kuanza tulirejelea tena kwa orodha yao kujua kwamba ndio hawa kweli, na kweli tulijiridhisha ni 25. Walifanywa uhakiki na baada ya uhakiki kila mmoja alipewa ballot kwa maana ya kikaratasi kwa ajili ya kupiga kura kwa mgombea ambaye yeye anahisi anamfaa katika nafasi ambazo tumeweza kuzitangaza hapa. Na tukianza na nafasi ya wagombea katika nafasi ya mjumbe kamati tendaji. Nafasi hii mpaka tunafika kwenye hatua ya uchaguzi ilikuwa ina jumla ya watu wawili. Mtu mmoja anajulikana kwa jina la Martin Enoch Kapile na mwenziwe anaitwa Shafii Saidi Rugema. Hawa walichuana na mwisho wa siku kura zilizopigwa, jumla ya kura zote zilikuwa ni 25 na idadi ya wapiga kura ni hao 25, na hizo ndio kura 25 kwa maana ya uhalali wake, valid ballots zilikuwa 25. Matokeo baada ya kupiga wakiwa wamefika wenyewe na wengine wakiwakilishwa na mawakala wao ambao nao watakuwa ni mashuhuda katika mchakato huu. Shafii Saidi Rugema amepata jumla ya kura 18 za ndio, na kura ambazo zilimwekea alama ya hapana zilikuwa ni jumla ya kura 7. Kwa upande wa Martin Enoch Kapile, yeye amepata kura 21 za ndio na kura za hapana 4. Hivyo basi namtangaza rasmi kwa hizi nafasi zina zamani.
Watendaji ni wote hapa.
Nimepiga kamati. Hawa ni watendaji jamani, kumradhi, ndio binadamu huo. Na nilikuwa nataka kumkata mtu hapa. Hawa watu wamepita wote na ninawatangaza kuwa ni wajumbe wa kamati tendaji Martin Enoch Kapile pamoja na Shafii Saidi Rugema kwa pamoja wao. Aidha, tukija katika upande wa nafasi ya mjumbe mwakilishi wa vilabu, mchuano ulikuwa mkali ndugu zangu na ulikuwa uwazi. Kura zilizopigwa ni 25 na kura halali ni 25. Lakini katika kura hizo jumla wagombea hao baada ya kuvutana, kumradhi, kura zilizoharibika ni kura 2 na kura ambazo zilizopigwa kwa ujumla wake ni 25 zilizopigwa, lakini 2 zimeharibika. Hivyo sasa Vedastus Kurwa Kuboja yeye amejipatia jumla ya kura 10 na Awazi Sabuni Saidi amepata jumla ya kura 13.
Hivyo basi, kwa mamlaka nilionayo namtangaza Bwana Awazi Sabuni Saidi kuwa ndio mjumbe wa mwakilishi wa nafasi ya virabu kwa ngazi ya mkoa. Na tukija katika nafasi ya mjumbe mkutano mkuu wa TFF, nafasi ilikuwa inahitaji mtu mmoja. Baada ya mchuano kati ya Salvatore Samson Kuchera na Bwana Abdallah Haruna Mgemwa, kura zilizopigwa zilikuwa ni 25. Kura iliyoharibika ilikuwa ni kura moja. Kura halali ni 24. Na Bwana Salvatore Samson Kuchera amepata jumla ya kura 11. Abdallah Haruna Mgemwa amepata kura 13. Hivyo namtangaza Bwana Abdallah Haruna Mgemwa kuwa ndiyo mjumbe wa mwakilishi wa TFF kwa ngazi ya mkoa. Kwenye nafasi ya katibu msaidizi, katibu msaidizi alikuwa yuko peke yake kwenye nafasi hii, na nafasi hii ilipigiwa kura jumla ya kura 25, na kati ya hizo kura zilizosema hapana ni kura 3 na kura za ndio zilikuwa ni kura 22. Hivyo James Eric Kabepele namtangaza rasmi kuwa ndio katibu msaidizi wa TEREFA ngazi ya mkoa. Kwa upande wa nafasi ya katibu mkuu, mchuano haukuwa mdogo, ulikuwa mchuano mkali na wenyewe walikuja kuhesabu kura zao. Hivyo walikuwa wanachuana watu wawili, Bwana Henry Richard Kitundu pamoja na William Dastan Mpangara. Idadi ya kura zilikuwa ni 25. Jumla ya wapiga kura walikuwa ni hao 25. Kura zilizoharibika hakuna. Kura halali ni 25. Upande wa Bwana Henry Richard Kitundu amepata jumla ya kura 12 na William Dastan Mpangala amepata jumla ya kura 13. Mchuano ulikuwa mkali, kwa hivyo namtangaza William Dastan Mpangala kuwa ndio katibu mkuu wa TEREFA. Kwa upande wa nafasi ya makamu mwenyekiti alikuwa ni mtu mmoja, Bwana David Salam Munubi. Jumla idadi ya wapiga kura ni 25 na waliopiga kura ni 25. Kura iliyoharibika ni kura moja. Kura halali ni 25. Bwana Davis Salamu Mnubi
Kula
20 ngapi? 24. Naona umeniandikia 24. Kura halali ni 24. Naona tunafuatiliana uzuri eh. Ehe. Huyu bwana amepata kura za hapana 8 na kura za ndio 15. Hivyo namtangaza Davis Mnubi kuwa ndio makamu mwenyekiti wa kamati ya TEREFA katika ngazi ya mkoa. Naona mjarizika, mkate rufaa ndugu zangu. Nafasi ya mwisho nafikiri wengi mlikuwa mnapasubiri hapa ni nafasi ya mwenyekiti. Mchuano ulikuwa ni mkali, kura zilipigwa 25, jumla ya wapiga kura ni hao 25 na kura halali ni 25. Bwana Yusufu Hamisi Kitumbo, waliopiga za kura za hapana ni jumla ya watu 9 na waliosema bwana wewe kura ni ya ndio ni 16. Hivyo basi natumia nafasi hii kumtangaza mwenyekiti Yusufu Hamisi Kitumbo kwa kupata jumla ya 16 na ndiyo mwenyekiti kwa ushindi wa kama nilivyomtangaza. Baada ya kusema hayo, katika upande wetu kama kamati tunakuwa tumemaliza jukumu hili la awali, na zile nafasi ambazo zilibaki kwa maana ya mweka hazina pamoja na mjumbe wa mwakilishi wa vilabu kwa upande wa wanawake, I mean mwakilishi wa wanawake, mpira wa miguu wanawake, hizo zitatangazwa pale ambapo mtajulishwa nyote katika taratibu na hatua zitakazofuata. Baada ya kusema hayo, kamati yangu sasa inarejesha na kumaliza majukumu yake na kunyanyuka katika hii kiti na kuwapisha wahusika ili kwa ajili ya taratibu ziweze kuendelea.
Tumekuwa na utamaduni leo tukimaliza uchaguzi huu, Kaliwa, Nzega, Uyui, Sikonge, vyama vinasambaratika. Tunakuwa hatuna ule ushirikiano ambao kama tunaonyesha siku hii ya leo. Sasa niombe, tutafuatilia na chama ama viongozi wa chama hicho ambacho watashindwa kusimamia mpira kwenye maeneo yao, kwa kweli tutawachukulia hatua kali. Naomba niseme, nitumie lugha hiyo, kwa sababu nyinyi kule mkishindwa control vilabu, mkishindwa control mpira kwenye level ya wilaya, Manake huku mkoani sisi tunakuwa hatuna kitu. Tutatengeneza ligi mbovu za wilaya, tutapata bingwa mbovu wa mkoa, mwisho wa siku hatutakuwa na timu zinacheza daraja la pili, daraja la kwanza na ligi kuu, na pia hatutakuwa na stock ya wachezaji. Naomba hili linauma, lakini lazima niseme kwa sababu mimi na experience. Utakuta kwenye wilaya wanabaki watu wawili wanaongoza mpira, katibu na mwenyekiti, wengine wote hamna hata mmoja unamuona. Naomba utamaduni huu tuuache rasmi kuanzia leo. Kwa hivyo ninaamini baada ya kikao chetu hichi, kamati tendaji za wilaya zitakaa ili muweze kujipanga vizuri, na katibu utashughulikia ili muweze coordinate kupata taarifa zote rasmi, tujue wilayani wanafanya kitu gani. Lengo ni kuona mpira unachezwa kila mahali katika mkoa wa Tabora. Ndio maana nimewambia watu wa Urambo, Milambo hata ikifanikiwa kwenda daraja la kwanza isitoke kule Urambo, ibaki Urambo. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Urambo wamechangia timu ya Milambo. Leo mkiitoa pale Urambo, manake mnaua kabisa mpira kwenye wilaya ya Urambo. Na tujitahidi kadri tuwezavyo kushirikiana na nyinyi watu wa Urambo ili muweze kujenga infrastructure nzuri ya mpira kwenye wilaya ya Urambo. Lakini kuna wilaya ambazo hazijafanya chaguzi, wilaya ya Igunga na wilaya ya Sikonge. Ili tuweze kuwa na uongozi ambao uko kamili, lazima tuhakikishe wilaya zetu hizi mbili zinafanya uchaguzi haraka iwezekanavyo, ili kusudi safu yetu imeweza kuenea, ili tukikutana kwenye mkutano mkuu wilaya zote ziweze kushiriki na kila mtu aweze kuparticipate ama kutoa ushauri wake kadri ambavyo ataona yeye inafaa. Na jambo la msingi, naomba niwaambie viongozi wa mpira wenzangu, huku kwenye mpira hatufuati pesa huku, kwa sababu hatuna pesa. Huku kinachotuleta ni kujitolea ili kusaidia mpira, ni hobi, ni mapenzi tu ya kitu chenyewe. Lakini huku hakuna mamilioni ya pesa ambayo mtu anakuja kuwachukua, hakuna. Kwa kama mtu anaonyesha na namna hiyo, wajumbe wa kamati ya utendaji muelewe kwamba TAREFA huwa hakunaga pesa. Huku ni kutoa pesa kusaidia. Kama hivi leo unaambiwa si Black Star wanakwenda Lindi kucheza ligi ya bingwa mikoa, lakini dhaifu hali hawana kitu, na mwenyekiti amezungumza pale. Lakini Rhino wako Urambo wanatumia uwanja wa St Vincent. Sasa hivi tukimaliza kuzungumza hapa, Kitayosce inabidi iondoke iende Shinyanga, kwa sababu timu zetu zote za daraja ya kwanza zinacheza siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni imani kwamba watu walikuwepo Urambo hapa manispaa ya Tabora, Kaliua kule, jitahidini, simameni na Rhino, mwasaidie Rhino kadri mwezavyo ili waweze kufanya vizuri kwenye mashindano ambayo yanaendelea. Lakini watu walikuwepo Igunga na Nzega, maeneo ya jirani Puge, kama mwenyekiti wangu Neto pale, basi njooni Shinyanga muisupport Kitayosce ili iweze kushinda mechi yake siku ya Jumapili. Na huo ndio ushirikiano ambao tunauhitaji. Lakini associate members, FRAT, jitahidini kusimamia waamuzi vizuri. Tunataka ligi zetu za mkoa ziwe na mafanikio makubwa. Tusifanye kwa upendeleo. Asipangwe mtu kwa sababu anajulikana sana, apangwe mtu kutokana na uwezo wake. Lakini FRAT, TAFCA, tusimamie coaches wetu vizuri. Kama nilivyokuwa nikizungumza hapa awali, tutakuwa very strict safari hii. Hatutaruhusu klabu ishiriki ligi ya mkoa kama haina makocha ambao tumewatrain, kwa sababu TFF inafanya investment kubwa kwenye makochi. Sasa kama hatutumia hao makochi, unategemea tunaendesha vipi mpira? Au huyu kocha kazi yake ni nini? Hii investment ilikuwa ni ya nini? Tutakuwa tumepoteza resources za bure bila sababu yoyote. Kwa hiyo niombe FRAT, TAFCA, makochi mlionao muweze kusimamia vizuri, waweze kusimamia vilabu vyetu ili tuweze kupata outcome nzuri ambayo tunatarajia. Nafikiri kwa hayo machache niliyozungumza, ni washukuru pia viongozi waliomaliza muda wake ambao walikuwa wakiongozwa na Mheshimiwa mbunge mstaafu Mheshimiwa Kadutu. Ninamfahamu kakaangu Kadutu, tumekuwa naye muda mrefu, ni mtu ambaye tumekuwa tunapeana ushirikiano wa hali ya juu sana. Na naomba niwaambie hata kwenye kupandisha Rhino daraja, Kadutu alihusika kwa 100% katika mambo. Kuna mambo yetu tunafanya, Kadutu alihusika kwa 100%. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba hata tuachie zigo hili peke yetu, tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha kwamba malengo tuliyojiwekea yanafikiwa. Sasa kwa sababu ya muda na nyinyi mmechoka na majukumu mbalimbali, naomba tena niwashukuru sana na niwaahidi mimi sitakuwa Mungu mtu. Nipigie simu usiku na mchana, tutashirikiana kuendesha mpira wetu. Na niwaahidi pia katika kamati hii mlionipa, hakuna mtu hata mmoja ambaye hatatenda haki, kwa sababu tutafanya kwa pamoja, kwa kushirikiana. Lengo ni kuhakikisha kila mtu apate kile ambacho anastahili.